Sasa kuna viashiria vingi ambavyo vina shida. Mimi kwanza nilichukua very light nilipoletewa. Zimekuja complain nyingi. Sijui kuna nani anafanya hivi, anafanya hivi, mimi nikachukua light. Mwisho nikasema hapana. Siwezi nikachukua light hivi hivi. Lazima niende. Na kwa nini nilichukua light? Kwa sababu nina bodi ambayo ni watu najua na naheshimu na najua wana uwezo. Lakini nikasema bodi jambo lingine, lakini kule pengine wafanyakazi wana changamoto zao. Personally niende nikaongee na wafanyakazi wa TASAC niwasikie tatizo ni nini. Simu yangu leo kama nitaifungua hii, kuna malalamiko mengi kwenye institution hii. Mengi sana. Mengi sana. Na watu wanasema kuna watoto wa Mbarawa wengi wameajiriwa hapa, kuna jina la Mbarawa, Mbarawa, Mbarawa. Watu sita naambiwa huyu Mbarawa, Mbarawa, Mbarawa. Inaweza kuwa Mbarawa kutoka Malawi, inaweza kuwa Mbarawa kutoka Songea, inaweza kuwa Mbarawa kutoka Pemba. Lakini ikiwa Mbarawa, Mbarawa watu wanne watano, something wrong. Lakini kuna jambo moja lazima niwaambie very clear. Wale ambao walijifanya wao ni mingutu, TASAC wanaondoka. Hilo wala halina mjadala. Juzi nimeona barua moja imekuja ya ofisa gani, nani yule afisa utawala. Nimeona barua hiyo, nimeshaiona, kuna mtu ameondoka nasikia. Lakini kuna mwingine, wengine wataondoka. Kuna mtu yeye kila siku anasema wewe unaondoka, unaondoka, unahamisha watu. Hii si kampuni yako. Unaamuaje kila siku unahamisha watu? Kila ukenda utumishi kule asema huyu amehamishwa na fulani. Wewe unahamishaje watu? Kama mimi wizarani kila mtu ningalimhamisha pale, watu wangaliondoka. Tumepewa dhamana, sisi ndio viongozi, sisi ni walezi. Lazima tukae na watu. Huwezi kuamua tu leo fulani unaondoka, fulani unakwenda. Why? Hii sio kampuni yako. Hii si kampuni ya familia yako. Hata ukienda kwenye kampuni za kifamilia watu hawafukuzi hivyo. Very clear, kama upo wewe unaondoka, utajua mwenyewe, lakini wewe unaondoka. Wewe unaondoka, unajijua mwenyewe. 3 times narejea maneno, you are going. Wala hakuna cha kukutetea. Wewe ulipokuwa kila mara huyo ondoka, huyo ondoke, halafu DG yupo hapana kuachia, nani anakuachia? Huwezi kufanya mambo ya kihuni kama hivi. Ukitaka nikusomee hii barua, simu, message nyingi zimekuja.
Sisi kama wizara tunaichukulia TASAC ni taasisi muhimu sana kwa uchumi wa nchi yetu, hususan katika mageuzi ya usafiri wa majini ambayo serikali ya kwetu inayatekeleza, hususan katika nyanja ya uwekezaji ambao tunaufanya bandarini, katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na TASAC ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha ule uwekezaji unakuwa na manufaa. Kwa hiyo
Kuna changamoto mbalimbali ambapo moja kubwa ni kuchanganya shughuli za udhibiti na shughuli za biashara na shirika kutokubaki mdhibiti, na hivyo bado kuendelea kuleta baadhi ya malalamiko kutoka kwa wadau. Pia kuna changamoto ya mabadiliko ya haraka ya teknolojia katika sekta na mahitaji makubwa ya mifumo ya TEHAMA katika utendaji na uwasilianaji na wadau, uhaba wa wataalamu wa ndani katika baadhi ya taaluma hasa wakaguzi wa usalama wa vyombo vya usafiri majini, kuchelewa kwa utekelezaji wa mradi wa kimataifa wa mawasiliano na uchukuzi katika Ziwa Victoria kutokana na Jamhuri ya Kenya kutokubali kuendelea kushiriki na hivyo kulazimisha mabadiliko ya utekelezaji wa mradi wote.